أيها الإخوة الأعزاء، لقد روى الإمامان الجليلان محمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن الحجاج القشيري عنهما عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال عليه الصلاة والسلام في تحقيق الوقت والسنة: إن الزمان قد استدارت كأول يوم خلق الله السماوات والأرض، منها أربعة حرم: ذو القعدة، ذو الحجة، محرم ورجب مضر. Ndugu Waislamu, tunavyoishi katika nyakati hizi tunatakiwa tuzingatie kwamba Mwenyezi Mungu ametutunuku pumzi ama maisha ama uhai katika nyakati ambazo ni muhimu na Mwenyezi Mungu amezitukuza. Nasema haya kwa kuzinduana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba aya ya 36 asema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na kama tulivyotangulia kutaja hadithi ya Bwana Mtume sallam ambayo inaeleza juu ya miezi mitukufu. Hivi leo sisi tunaishi katika mwezi 28. Mwezi 28 ambapo baada ya siku moja ama mbili tutaingia katika mwezi wa Rajab. Nao ni katika miezi mitukufu, katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza. Kama tulivyosoma hadithi ya Bwana Sallam, hadithi ambayo imepokea Imam Bukhari, Imam Muslim, kwamba Mtume amesema inna zamana qad istadara, hakika nyakati zimerudi. Kahaiati yauma khalaqa Allahu samawati wal ardha, kama siku ya mwanzo kabisa awal Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, ya kwamba mwaka una miezi 12. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba. Lakini katika miezi 12 hii, minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, kuna miezi mitatu iliyofuatana kama tulivyosema Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram, na vile vile kuna mwezi wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Jambo la kusikitisha ndugu zangu Waislamu ni kama Muislamu anaishi katika dunia hii lakini anashindwa kuzingatia na kufahamu yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyatukuza. Huu ni msiba. Huu ni msiba mkubwa. Imekuwa yeye anaishi mwezi uliopita kwake yeye ni sawa na mwezi huu, mwezi huu kwake ni sawa na mwezi ujao. Ala alaqali labda katika mwezi wa Ramadhani tu ndo anashituka kwamba labda huu ndio mwezi mtukufu. Huu ni msiba ndugu zangu, huu ni msiba. Mwezi wa Rajab ni katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza. Tena kutukuzwa kwake ni kabla hata ya kuja Bwana Mtume.
Na wanasema mufassirina kwamba mpaka Waarabu kabla ya kuja Bwana Mtume walikuwa miezi hii wakiitukuza vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiteua akaitukuza, Mtume Muhammad sallam ameitaja akaitukuza, na kadhalika Waarabu na ujahilia waliokuwa nao kabla ya Bwana Mtume pia walikuwa wakiutukuza. Sasa ni jambo la aibu kwa Muislamu wewe wa leo kutokujua umuhimu ama utukufu wa miezi hii. Na wallahi wengi wetu hatujui, na kwa hivi tunaishi tu. Imekuwa kama wale makafiri Mwenyezi Mungu aliwapiga mifano akasema kwamba walladhina kafaru yaakulun wa yatamatta'un kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Makafiri wao wanavyoishi, mambo yao yote, juhudi yao yote ni kula na kustarehe tu kama wanyama. Sasa Muislamu yuko mpaka muda huu hujazinduka bado kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yangu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekitukuza. Basi wewe hufahamu dini yako, wewe ni mtu umekula hasara. Ikiwa kitu Mwenyezi Mungu kakitukuza mwenyewe na mtume kakitukuza, na Mwenyezi Mungu anasema kwa waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yule ambaye anatukuza sha'air, matukuzi, vitu vitukufu ambavyo Mwenyezi Mungu amevitukuza yeye kwanza, wewe ukakiona kitu kama hicho ukakitukuza, huo ni uchamungu wa moyoni. Mwenyezi Mungu alivyotuambia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, aya hii ina tanbihi kubwa sana ndani yake. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Allah, Waislamu, ole wenu, tahadhar, chonde chonde, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Haina maana maneno haya Mwenyezi Mungu kwamba inafaa kudhulumu nafsi yako katika miezi mingine, la. Lakini hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitukuza, yatakiwa wewe utukuze zaidi. Ni kama mtu ambaye unatembea ukapita pahala mbele ya ikulu, huwezi kufika pale ukaanza kushughulika, mara umeangalia, mara umepiga picha, mara huwezi kufanya hivi. Unapita kwa adab na heshima, na unatazama askari wanakuangalia, pengine umeshika silaha na unapita utafikiri una udhu. Lakini jambo la Mwenyezi Mungu hulijui, una habari nalo, hujui namna gani indhar ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa katika miezi kama hii. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Anasema Qatada katika wafasiri wa Qur'ani, maana yake ni kwamba jambo ovu utakalolifanya katika miezi hii, mwezi wa Rajab mmoja wapo, mwezi ujao, kesho kutwa, jambo ovu utakalolifanya uzito wake ni mkubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko miezi mingine yote. Na ndio maana tanbihi hapa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Kadhalika mwisho wa aya Mwenyezi Mungu vile vile akatoa bishara nyingine kwa kusema kwamba wale waliokuwa wanataka ucha Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja nayo. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale ambao watakaomcha. Hapa kuna mambo mawili. Kuna wale ambao maisha wao wanateleza, yeye leo kateleza huku, leo kateleza huku, leo, yani yeye ni mtu wa kuteleza tu maisha yake. Hata wakati wa jua kali kabisa, jua kali, kila mtu anasikitika joto, mvua haijanyesha kabisa, barabara kavu, yeye anateleza. Maanake kuteleza maanake ni kufanya maasi. Kwa hivyo hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu ndiye aliyosema kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Na wengine ni wale ambao Allah amewasema mwisho wa aya, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kumcha. Kwa maana kwamba jema lolote utakalolifanya katika siku hizi, Mwenyezi Mungu jambo lile analinyanyua juu zaidi, yani la kuwa zito mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Ajabu ni kwamba watu katika mwezi wa Ramadhani wenye kuvuta masigireti wanaacha, wenye kufanya mambo ya maasi wanaacha, waliokuwa na wanawake vimada wanaacha, waliokuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu, kazi za dhuluma dhuluma wanaacha, ule mwezi mtukufu. Lakini hii miezi mingine ambayo Allah ameitaja hasa, minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Mtu hana habari kabisa, anaendelea na maasi yake kama kawaida, hajali kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Nakumbuka Allah alisema katika sura nyingine kwamba mwanadamu innahu kana dhaluman jahula. Dhaluman yani kathiru dhulm, yani mwanadamu ni mtu ambaye wa kujidhulumu dhulumu tu yeye. Sasa kwa sababu ana hali kama hii, ndo Allah akampa tanbihi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii nafsi zenu. Mwenyezi Mungu akakataza mpaka watu kupigana vita, wasipigane vita miezi hii, waache kwanza. Kwa hikma. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye amri ya kila kitu. Wallahu yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu huumba atakacho alafu huteua. Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe wote wanadamu, kisha akateua ndani yao watu maalum, akafanya kwamba hawa watakuwa mitume wangu. Na katika mitume wale akamteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema huyu atakuwa ni mtume wa mwisho, atakuwa mbora zaidi. Kateua mwenyewe. Akaumba malaika, kisha akatoa ndani yake malaika, akawanyanyua kiraman katibina, malaika watukufu kabisa, na ndani yake vile vile akawatoa wengine, akawapa vyeo vikubwa vikubwa, kina Jibril, kina Mikail na wengineo. Mwenyezi Mungu akaumba dunia nzima, na katika dunia hii akachagua amkinan, sehemu maalum, akazinyanyua, akasema kwamba hapa patakuwa ni haram, patakuwa ni Maka. Atakakuja kuswali hapa swala moja ni sawa na swala za elfu ngapi katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu mwenyewe kachagua, wewe huwezi kusema kwa nini. Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kwamba Maka na Madina ni haram, ni sehemu tukufu hizi, sala yake moja ni kama swala mia ngapi katika sehemu nyingine. Kachagua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaweka mwaka mzima, ndani ya mwaka mzima akatoa mwezi mmoja, sema huu ni mwezi wa Ramadhani, watu wasile mchana. Kachagua mwenyewe. Mwenyezi Mungu akaumba wiki nzima, akatoa siku ya Ijumaa, asema hii ni siku ya Idi, watu mchana waswali, wapeane kalimatullahi, wapeane mawaidha. Kachagua mwenyewe. Yote haya unayakubali. Mwisho Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe, akakuumba mwanamume ama akamuumba mwingine mwanamke, na huo ni uamuzi wake, huwezi kubadilisha. Unajitapa mbele ya watu, mimi mwanamume mie, mimi mwanamume mie. Hii uchaguzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuchagulia akakwambia miezi minne hii mitukufu itukuze, una habari hii ni aibu. Hii ni aibu. Ilitakiwa watu katika sisi wajifunge sasa, mwezi huu mimi insha Allah hii tabia moja fulani niliyokuwa nayo nitaacha tabia hii. Miezi hii mitukufu hii kuna jambo mimi nalitenda hapa, nitaliacha katika miezi hii mitukufu. Mwanadamu yatakiwa ufike pahala ujionee huruma. Usibebe madhambi mengi. Unabeba zina, wewe umo. Dhulma umo. Wizi umo. Liwati umo. Kusengenya umo. Ujionee huruma. Hebu jionee huruma. Ukifa ghafla utakuta sema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana imekuja katika athar ambayo haiko sahihi sana, lakini na maana Bwana Mtume alimuhusia Aba Dharri, sema ya Aba Dharri jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq. Ewe Aba Dharri, hebu jadi imani yako, jitahidi kuifanya mpya kila siku, jione kana kwamba ndo kwanza umesilimu, wataka kufanya mema mengi sana yafanye, kwa sababu bahari nzito tunakwenda kwa kuzito, mbele kugumu huko. Wa khaffif al-himla, punguza mzigo wa maasi. Fa innal aqabata kaud, kizingiti unachokwenda kuvuka mbele ya Mwenyezi Mungu kile cha kufika kule kigumu shekhe. Kuna mauti, kuna mauti, kuna pahala pagumu. Lam yalqa ibnu adama mundhu khalaqahu Allahu shay'an ashadda min al-mauti hatta qala alayhi salatu wassalam, inna lilmauti lasakarat, Allahumma hawwin alayya sakarati al-maut. Tafakkar, taamal, iangalie. Kuna kishindo kikubwa siku ya kufa. Wewe kama hujapata kuona malaika, ukiona shetani unashituka, basi iko siku utakuja kuwaona malaika live mbele ya macho yako hivi. Mbele ya macho yako wamekusimamia, mbele ya macho yako malaika hivi. Na sasa hapo ndio wamekuja hao kwa shari, si kwa kheri, wamekuja kwa shari, wamekuja kuchukua roho yako.
Mwenyezi Mungu anaapa kuwaapia malaika, wanaziati gharqa, na apa kwa malaika ambao wanakwenda kutoa roho za watu wabaya, wanazitoa kwa kuzikwatua, kwa kuzing'oa. Wanashitati nashta, na naapa kwa malaika wema ambao wanakwenda kutoa roho za watu wema kwa kuzipuliza taratibu. Mauti ndugu zangu ni kitu kikubwa mno, hajapata mwanadamu kupata uchungu kwa mauti. Fikiria kwa mbele yako, unaonaje kama wanakuja mauti ghafla puja na kuchukua, utakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Kitu ambacho mpaka Bwana Mtume analia, anatoka machozi, jasho linamtoka katika paji chake cha uso, analia. Mama Aisha anamfuta majasho, kisha anasema hakika mauti ndugu zangu machungu yana uchungu mkubwa mno. Fikiria hili, uweke break, uweke kizuizi baina yako na maasi. Khafifil himla, punguza. Wengi wetu tunafanya biashara za dhulumati, dhulma dhulma tupu. Biashara za simu ndani yake kuna riba, kuna ndani yake kuna kamari, kuna kitu kadha kadha. Wengine wanadili na wanawake tu kutwa nzima, yeye anaangalia wanawake tu, mara kamvisha mtandio, mara kajifanya kamvisha kanzu, mara kamvisha baibui, yeye yumo katika maasi tu anaogelea, ndo kazi yake hiyo. Mwingine kajitengezea, kajihalalishia kabisa mwanamke wa nje kimada, ndo kamfanya ndo mke mdogo, kamweka pale. Hebu jionee huruma ndugu yangu, miezi mitukufu imekuja, jambo ukilifanya jema moja, basi Mwenyezi Mungu analifanya zito mno mbele yake, kwa sababu kile ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametukuza, na Mwenyezi Mungu anafurahi sana wewe unapotukuza kitu ambacho yeye kakitukuza kwanza. Mwenyezi Mungu anafurahi sana wewe mja wake unapotukuza kitu ambacho yeye kakitukuza kwanza. Inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran, Allah anasema. Ikisha akasema minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Hii miezi minne mitukufu hii, chonde chonde, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Wajibu yetu kila mmoja akae chini ajipange. Kesho mwezi mosi Rajabu, mimi ndo ninajiangalia sasa, kuna kitu kadha kadha ninateleza, samahani ninaacha kitu kadha ninateleza, hichi na hichi na hichi, asa kheri Mwenyezi Mungu akachukua roho yako katika hali kama hii msafi, na pengine mwezi ukamalizika jambo ya mambo kama hayo umeacha. Fikiria wewe unapenda timu ya mpira, timu unaipenda sana mpira, mwanao nayo timu ile akawa anaipenda, basi roho yako inakuwa na furahi. Tofauti mwanao yule, wewe umekuwa Simba, yeye kawa Yanga. Sasa kila ukamtazama unamchukia kwa jambo lile tu. Sasa rudi kwa Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia na ardhi mwanzo kabisa, akatoa miezi minne mitukufu, akasema hii ni mitukufu. Ndugu yangu, taamal watafakkar, zinduka na ufikirie miezi kama hii, upange barnamij maalum ya kuingia mwezi kama huu. Mwenyezi Mungu anakuona, anajua nini, anajua nini nia yako. Ukitaka kujua kwamba wazinifu wengi katika nchi hii ama katika ardhi ni sisi Waislamu, angalia guest house katika miezi ya Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani guest house nyingi zinakuwa zinafungwa, nyingine zinafanywa ukarabati kwa sababu wateja wamefunga, wamo katika saumu, wateja hawapatikani. Hii ni dalili tosha kwamba wateja hawa ni Waislamu. Ya laiti watu wangeelewa na kufahamu kwamba katika hiyo miezi mitukufu ambayo ilitakiwa mtu aache kila kitu, basi mmoja wapo ni huu mwezi ambao tunaoingia sasa hivi. Tunahusiana ili iwe ni tanbihi ya mtu kujipanga upya. Kila mara mwanadamu Muislamu atakiwa ajipange upya kila mara, aone pale alipokosea. Muislamu mwema ni yule ambaye anajipima na kujitazama wapi alipokosea, wapi alipo na wapi anakwenda, anakwenda katika njia inayotakiwa. Alkaisu, Mtume akasema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anaishi lakini anajitazamia kitu kadha kadha, hapa nimekosea, hapa nimepatia, kila siku anajihesabia, na huku anaangalia mauti yasije yakamkuta katika hali mbaya. Wala ajizu man ittaba nafsahu hawaha au man atba nafsahu hawaha, Ni yule mtu mjinga, ni yule ambaye anaishi tu anafuata matamanio nafsi yake. Halafu watamanna ala Allahi al-amani, na hapo alipo kwa ujinga aliokuwa nao anatarajia kwamba kwa Mwenyezi Mungu kule mambo yatakuwa mazuri kabisa, kule hakuna tabu yote. Labda tupendekezane katika dakika mbili mambo mawili matatu ambayo mtu kama atafanya wallahi itabadilisha maisha yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mambo mawili matatu tu. Kwanza, mtu ajipange kuanzia mwezi unaokuja au kuanzia kesho kutwa, kama Mwenyezi Mungu atampa maisha mtu aanze kuzifanyia kazi swala za sunna, azifanyie kazi, azifungie kazi, apate faida ambayo Bwana Mtume sallam ameitaja kwamba hii faida hii inapatikana kwa yule mtu ambaye anasali swala za sunna. Swala hizi na vile vile tujue kabla hatujataja kwamba usije ukadharau jambo lolote jema. Usidharau kabisa. Wewe hujui kitu gani kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu, hujui. Ndio maana Mtume akasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq, usidharau kitu chochote kile, hata kukutana na nduguyo kwa uso wa bashasha, hile vile vile ni jema. Kwa maana kwamba jambo lolote usidharau, kila unaliona jema litilie akilini, huenda likakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema ma min abdin yasjudu lillahi sajda, hakuna mja hata mmoja ambaye atazidisha katika sala zake za fardhi, akazidisha sala nyingine akasujudu sijida moja, illa kataballahu lahu biha hasana, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamwandikia wema katika thawabu katika sijida yake ile. Wamaha anhu biha sayyi'a, na anafutiwa vile vile madhambi. Warafaa lahu biha daraja, na ananyanyuliwa. Mtume akasema nini? Fastakthiru minas sujudi, fanyeni wingi wa kusujudu, ai katika sala za sunna. Mtume akasema tena katika hadithi ya Imam Muslim, ma min abdin, hakuna mja hata mmoja, yusalli lillahi ta'ala kulla yaumi 12 rak'a tatawwa, hakuna mja hata mmoja ambaye atasali kwa siku moja rakaa 12 za sunna, ghaira alfaridha, sio fardhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Haya, fikiria, asije mtu akadhania kwamba da sasa itakuwa tarawehe hiyo. Si tarawehe shekhe, si tarawehe, nyepesi kabisa. Wa innahu la yasiru, nyepesi mno. Mtume akazipanga katika namna ambayo kila mmoja ataweza kuswali. Vipi basi? Hizi zinaitwa sunna muakkada ambazo zimetiliwa nguvu, kablia na baadia. Vipi basi? Rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, mbili za kwanza, halafu unapumzika. Hakuna tena kusali rakaa 10, mbili tu kwanza. Na Mtume akasema kwamba rakaa mbili hizi ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Rakaatai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wala hutakiwi katika rakaa mbili hizi ukashika msahafu, mwana Mtume kasema sasa mimi ndo ninasoma nipate walau Bakara katika rakaa ya kwanza. Hakuna shekhe, rakaa ya kwanza sunna kusoma nini? Kul ya ayyuhal kafiruna. Rakaa ya pili kul wallahu. Nyepesi kabisa, nani hawezi? Ya pili nini? Rakaa nne kabla sala ya dhuhuri. Rakaa nne kabla sala ya dhuhuri. Akiingia mtu hapa anaingia haraka haraka, anapiga rakaa zake nne, mbili mbili. Halafu tena nini? Halafu rakaa mbili baada ya dhuhuri, zimekuwa nane hizo. Mbili kabla alfajiri, nne kabla dhuhuri, mbili baada dhuhuri. Halafu kuna rakaa mbili baada almaghribi. Na vile vile rakaa mbili hizi ni sunna kusoma ndani yake Alkafirun wa sura Qul wallahu ahad. Zimekuwa 10. Rakaa mbili nyingine utamaliza baada ya Isha. Vipesi kabisa, kitakushinda nini akhi? Mtume hakutupangia mambo mazito sisi. Akasema Mtume anayefanya hivi Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi, nyumba peponi. Sio nyumba Oysterbay, sio nyumba sijui wapi, Bahari Beach, wapi, ile utakufa utaiacha. Haina maana na wewe ile. Utakaa katika nyumba ile ala alaqali miaka 50 60, basi habari imekwisha. Kuna nyumba huko shekhe chini ya ardhi, tahta tibaqu thara, utakwenda kuishi huko miaka 50 60 70 80 100 200 300 chini ya ardhi, umekaa huko peke yako. Kama wataka kheri, Anza sasa, itukuze miezi hiyo Mwenyezi Mungu, muoneshe Mwenyezi Mungu kwamba lile ulilolitukuza wewe na mimi Mwenyezi Mungu nalitukuza. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allahumma ij'alna minhum. Ayuha alikhwatu al'izza, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariya jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira tanbihan lakum.